Ninakupatia nafasi nzuri tu ya kuweza kupokea yale ambayo nimekuandalia siku ya leo kwenye Chuma Hunoa Chuma. Asubuhi njema hii pote pale ulipo, na wengi ambao namna hiyo wananifuatilia wanaona kwamba kuna picha ambayo nimeiweka hapo, picha ambayo inaonyesha kwamba kuna katika nyumba ile wengi wamekulia vijijini, kwamba kuna watu wanacheka pale, wanafurahi ya kila mtu anatabasamu pale. Hii ni Chuma Hunoa Chuma, na message yangu siku ya leo kwamba utalipa gharama, utalipa gharama. Hii ni chuma, hili ni chuma hunoa chuma, utalipa gharama. Msikilizaji, wakati wote, wakati ambapo unasikia kwamba utalipa gharama, mtu anashangaa nitalipia gharama ipi jamani? Gharama lazima utalipa. Yaani ukikaa hivi unajiona kwamba huwezi ukalipa gharama. Hamna kitu ambacho kinafanyika hapa duniani ambacho huwezi kulipia gharama. Lazima gharama utalipia. Yaani unataka mafanikio makubwa, utalipia gharama. Hakuna kitu ambacho kitapatikana pasipokuwa na kitu ambacho utakilipia. Gharama lazima mtu alipie gharama, ya? Gharama tu lazima utalipia gharama. Gharama lazima utalipa. Gharama mojawapo utakayoipata kwa kuwa mtu ambaye unajali sana watu ni kubeba mizigo yao kila wakati. Wewe unajali watu, unataka kuwa mwanasiasa, unataka kuwa kiongozi. Gharama mojawapo utakayoipata kwa kuwa mtu ambaye unajali sana watu ni kubeba mizigo yao kila wakati. Lazima tutalipa hiyo gharama. Ukiangalia kwenye kijiji chenu vijijini, unaona kwamba mama yako mzazi, baba yako mzazi wanaishi maisha ya uchochole. Wewe utakapokuwa umesoma, umefaulu, umefanikiwa, kabla hata hujajijenga wewe unafikiria wao kwanza. Lazima uwajenge kwanza, waondoe kwenye kile kibanda. Hiyo ni gharama unalipia. Wakati mwingine unachelewa hata kuoa au kuolewa ukiwa mtoto wa kike, kwa sababu wazazi wako unawahitaji watoke kwenye maeneo ambayo hauyafurahii. Hiyo ni gharama unalipia, utalipa gharama. Kuna watu kwa sababu ya uwema wao kwenye familia wamejikuta hawapumziki. Hawapumziki katika majukumu ya kusaidia watu wa kwao. Kuna wengine wako ofisini na kwa sababu ya roho yao nzuri, kila siku wanatumia rasilimali zao kusaidia watu wao vijijini. Kubadilisha nyumbani. Tulitoka nyumbani kubadilisha nyumbani. Au haujawahi kuona mtu amezungukwa na watu ambao hawampi nafasi ya kupumzika? Utawapata sana. Hata ofisini utashangaa wakisema kwamba hey, huyu kwani mshahara wake anaupeleka wapi? Hata hawezi akanunua hata kiatu. Huyu kwani mshahara wake anaupeleka wapi? Hata hawezi akanunua nguo mpya. Hai? Watakuwa na vikao kama hivyo kwanza. Huyu kwani ya wewe ndio unajua kiatu kinakufinya wapi? Ulitoka nyumbani kubadilisha nyumbani. Kila siku rafiki zako wanamuomba yeye na kumpa mzigo tu. Ndio maisha yalivyo. Ukiwa na moyo mzuri lazima pia uwe na mipaka ambayo utaiweka. Huwezi kaa kwenye vikao vya watu ambao wanakusimanga wakati ambapo unajua wazazi wako vijijini wanakaa vibaya. Utajiwekea mipaka, utafanya vitu kwa viwango cha kupitiliza. Na hii nazungumza kwa moyo mmoja kwamba kuna wakati usipojiwekea mipaka utafanya vitu kiwango cha kupitiliza. Unaweka tu mipaka kidogo ili maisha yasonge. Ukimnunulia yule kiatu na unakumbuka kununua kiatu cha kwako. Ukinunulia yule mkate na unakumbuka pia wewe lazima ule unywe. Kwa sababu usipofanya vile baadaye utadhoofisha uwezo wako na afya yako. Usisahau hakuna mtu Ambaye atakwambia upumzike na uanze kujidai. Ni wajibu wako, ni wajibu wako kabisa. Maana maisha haya yanahitaji uweze kuwa na tabasamu. Mtu aliyesonya, mtu ambaye hako na mastress mingi, huyo mtu anajipunguzia maisha yake. Furaha inaongeza umri. Na hilo ndio chuma unaochuma siku ya leo.